Bomu tu. Abdullah bin Mas'ud kapigwa shekhe, na asubuhi mtume anauliza nani atakwenda. Abdullah bin Mas'ud anasema mimi nitarudi tena. Ndio istiqama ndani ya dini. Lakini wengi Waislamu mguu uko ndani, mguu uko nje. Kazi yake dua tu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hivi hivi tu. Hivi hivi tu. Na kila jambo likigusa kwamba inna Allaha ma'as sabirin. Vijana na haraka hao. Inna Allaha ma'as sabirin. Basi ndani ya msafa kuna aya nyingine basi. Udhina lilladhina yuqataluna bi annahum dhulimu. Aya hiyo hamna ya kukungutana. Basi ya subira tu kila siku. Sio subira, huu oga. Huu ni oga, sio subira. Na mtu oga ni ugonjwa kuliko maradhi yote. Ukiwa mwoga unashinda hata kumwambia mkeo, kumkataza jambo, unajua mke wangu atachukia. Anatoka asubuhi kwenda sokoni, anarudi saa 12 jioni. Oh, uko sokoni leo? Mke wangu toka asubuhi. Leo ndo ilikuwa soko ya Kariakoo. Ovyo. Lakini wewe wanawake siku hizi wanakwenda kununua vitu Kariakoo. Hutakiwi kuwa na ndevu na wakati ule uvae kanga, maana khanifu. Ufai, huna maana ndani ya Uislamu. Ndiyo ya. Almuslimu alqawi wahabu ila Allah. Uislamu sivyo hivyo mnavyouelewa nyie. Uislamu bwana msimamo. Na huwezi kuwa na msimamo shoti uwe na iman. Na huwezi kuwa muumini mpaka unaongozwa na Qur'an katika mambo yako yote. Lakini Waislamu wamekaa wamechoka taabani. Juzi nilikuwa natoa maudhui wakati niko Moshi mjini pale Masjidi Riyadh. Nikamwambia Uislamu unataka watu kuwa wakakamavu. Misikiti yote baada ya sala wao wana mazoezi ya ngumi, wakacheka sana. Sasa kuna mazoezi ya ngumi tena msikitini? Nikamwambia imamu utamkuta anatembea hivi, mikono kama atakuvaa baibui, khanithi mkubwa wewe. Imamu unatembea namna chakalamu, yani ukikutana na mwizi unatembeza vitu. Ndio imamu shekhe. Lakini kwa sababu hajayaona au hajasikia, anaona labda ni mapya. Nikamwambia ngoja niwaambie ni mtu wa mazoezi wa kwanza ni Umar bin al-Khattab na Khalid bin al-Walid. Masahaba hawa ni watu wa mazoezi. Na Mtume akasema awapenda sana watu wa namna hiyo. Leo Waislamu ukiwaambia msikitini baada ya salatu al-Isha wekeni walimu wa ngumi, sasa tutakamatwa. Yaani hata mazoezi basi kuiweka mwili vizuri, basi oga unaogopa hata kitu ambacho hakiwezi. Yani kazi yake rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirah. Yani anaiona akisema hivi pepo tele. Mtume kaomba dua, yuko ndani ya vita vya Badri. Tena anachimba katika handaki lile, anachimba baada ya kuchimba mtu wa kwanza Salman.